Mkutano wa kimataifa kuhusu Ukraine unafanyika mjini Paris, Ufaransa leo, na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema nchi yake inahitaji msaada wa dharura wa kiasi euro milioni 800 kwa ajili ya kuiokoa sekta ya nishati nchini mwake. Saumu Mwasimba anatazama kilichojiri huko Paris na hali jumla iliyopo Ukraine.
Rais Zelensky ametoa ombi la kutaka msaada huo wa dharura katika mkutano wa kimataifa ambao unalenga kuchangisha fedha na vifaa vya kuisaidia Ukraine kuikarabati miundombinu yake ya nishati iliyoharibiwa.
Така підтримка постачанням електрики може
Msaada wa kutuwezesha kusambaza nishati unaweza kugharimu kiasi euro bilioni 800 katika viwango vya sasa vya bei. Ni kiwango kikubwa, ingawa ni bora zaidi kuliko Ukraine kukaa bila umeme, kwa sababu hilo linaweza kutugharimu sisi sote.
нам усім блекаут в Україні. Тож
Ujerumani tayari imeshasema kupitia waziri wake wa mambo ya nje Annalena Baerbock kwamba itaidhinisha euro milioni 50 za ziada za kuisaidia Ukraine katika majira haya ya baridi kali. Fedha hizo za Ujerumani zinakuja baada ya nchi hiyo huko nyuma katika mkutano uliowahi kufanyika Bucharest mwanzoni mwa mwaka huu kutoa ahadi nyingine ya euro milioni 160. Lakini pia waziri Baerbock amesema wanashughulikia hatua ya kupeleka mitambo ya jenereta, mablanketi na mafuta ya kuendesha mitambo ya kusambaza joto nchini Ukraine katika kipindi cha sikukuu ya Krismasi. Ukraine inaendelea kuandamwa na mashambulizi kutoka Urusi dhidi ya miundombinu yake muhimu ya nishati, hatua iliyowatumbukiza mamilioni ya wananchi wa nchi hiyo katika hali ngumu ya kukabiliwa na baridi kali na kiza. Urusi iliyoingia kijeshi Ukraine mwezi Februari imeongeza mashambulizi hayo wiki za karibuni, ikisema ni mashambulizi ambayo yana uhalali wa kijeshi, ingawa Ukraine kwa upande mwingine inasema ni mashambulio yenye lengo la kusababisha madhila kwa raia na huo ni uhalifu wa kivita. Mkutano wa Paris unaongozwa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambaye amesisitiza utakuwa ni wa vitendo zaidi na unafanyika kwa niaba ya Rais Zelensky ambaye binafsi ameuhutubia kwa njia ya video. Kabla ya mkutano wa Paris, Rais Zelensky aliwatolea mwito viongozi wa kundi la nchi tajiri duniani za kundi la G7 kuisaidia nchi yake na gesi ili jinasue na madhila ya baridi kali ya msimu huu, lakini pia aliomba kupatiwa msaada wa vifaru vya kijeshi na makombora kupambana na wavamizi kutoka Urusi. Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal naye ametoa mwito kwa mataifa 70 na mashirika ya kimataifa wanaokusanyika Paris kusimama pamoja na wananchi wa Ukraine, akisema Urusi inataka kuwaweka kizani na hapana shaka itashindwa kwa sababu ya kuungwa mkono na washirika wake kote duniani. Shmyhal amesema shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA limekubali kupeleka timu ya kudumu katika vinu vya nyuklia vya nchi yake, ikiwemo kwenye kinu cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi.